Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Machi 20. Somo lisemalo Amana katika Benki ya Mbinguni. Ebu na tuombe. Asante Baba kwa siku nyingine uliyotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii: kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Yakobo 1 mstari wa 27. Huruma kuu ya Mwokozi iliamshwa kwa ajili ya wanadamu walioanguka na wanaoteseka. Ikiwa mnataka kuwa wafuasi wake, lazima mjenge tabia ya huruma na utu wema. Wajane, yatima, wagonjwa na wanaokufa watahitaji msaada daima. Hapa kuna fursa ya kuhubiri Injili, kumshikilia Yesu aliye tumaini na faraja ya watu wote. Mwili unaougua unapopata nafuu, moyo unafunguliwa na unaweza kumimina ndani yake zeri ya mbinguni. Kundi la waaminio linaweza kuwa masikini, lisilo na elimu ya kidunia na lisilo maarufu, lakini katika Kristo linaweza kufanya kazi nyumbani, kwa majirani, kanisani na hata katika maeneo ya mbali, ambayo matokeo yake yatadumu hata milele. Ni kwa sababu kazi hii imepuuzwa ndio maana wanafunzi wengi vijana hawakui kamwe mbali na taratibu za uzoefu wa Mkristo. Nuru ambayo ilikuwa inang'aa mioyoni mwao wakati Yesu alipowaambia, "Umesamehewa dhambi zako," wangeweza kuidumisha kwa kuwasaidia wale walio wahitaji. Nguvu isiyo na utulivu ambayo mara nyingi imekuwa chanzo cha hatari kwa vijana vinapaswa kuelekezwa katika njia ambazo kwazo kungetiririka vijito vya baraka. Saa zitumiwazo mara nyingi kwenye maburudiko ambayo hayahusishi mwili wala nafsi zinapaswa kutumiwa katika kutafuta kumsaidia mtu aliye katika uhitaji. Kila fursa ya kumsaidia ndugu mhitaji au kuisaidia kazi ya Mungu katika uenezaji wa Injili ni lulu ambayo unaweza kuitumia kabla na kuwekeza katika benki ya mbinguni kwa ajili ya ulinzi. Upendo, utu wema, kujikana nafsi, haya hayapotei kamwe. Wakati wateule wa Mungu watakapobadilishwa kutoka kuwa wenye ukomo hata kutokuwa na ukomo, maneno na matendo yao mema yatadhihirishwa na yatahifadhiwa katika zama zote za umilele. Kupitia kwa ustahilifu wa haki ya Kristo tuliopewa, uzuri wa maneno na matendo haya unatunzwa milele. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Amana katika Benki ya Mbinguni. Hebu Na tuombe. Asante Baba kwa somo zuri uliotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa tunaweza kuweka amana katika benki ya mbinguni kwa kufanya kazi iliyo nzuri hapa duniani. Tunaomba utusaidie katika hilo. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.